J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo ni Machi 18, 2024. Kwenye soka ndicho kitu ambacho tunajadili, na pointi ya msingi kwa majadiliano haya, komenti yako hapo chini kwenye nafasi ya comment basi iachie. Na kikubwa ni mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Azam FC, matajiri wa Chamazi, ambapo tukiangalia mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wa soka, na Young Africans jana walipoteza bwana kwa bao 2-1. Tunakumbuka lilikuwa ni bao la Sila pamoja na Faisal Salum ambaye msimu uliopita alikuwa kwenye kikosi cha Young Africans. Jana amewafunga na kuwaomba msamaha wananchi ambao wamemlea pale kwenye klabu yao Dar es Salaam Young Africans. Jana amekuwa ni mwarobaini sana siku ya jana kwenye mchezo wa matokeo ya soka, ameweza kuwapa huzuni zaidi Faisal Salum. Sasa mchezo ulikuwa aina gani? Lakini pia tutachambua vile ambavyo vinavyoongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona kila mtu akitoa maoni yake, lakini pia maoni ya kocha Miguel Gamondi ambapo alipozungumza siku ya jana na waandishi wa habari baada ya mchezo, alisema kwa upande wake yeye matokeo ni ya mpira ameyapokea, lakini kuna vitu kwake yeye anaona haviko sawa kwenye swala la uamuzi, lakini pia akilalamikia ratiba kiujumla. Basi ndio kitu ambacho tunaenda kujadili siku hii ya leo, dabi ya Mzizima vile ambavyo imekuwa ni mechi ya pili ndani ya NBC Premier League msimu wa mwaka 2023-24, Dar es Salaam Young Africans kuangusha alama tatu. Clinton Epimac, jana ulikuwa ni mchezo wa dabi ya Mzizima, hatimaye Dar es Salaam Young Africans timu nyingine tena imemfunga baada ya Ihefu kumfunga goli 2-1. Tunaona Dar es Salaam Young Africans yeye anapotezaga kwa goli 2-1. Ihefu alimfunga 2-1 Azam FC naye amemfunga 2-1, na siku zote Young Africans huwa anaanza kuongoza kwenye mchezo husika.
Kabisa.
Mchezo wa Ihefu tuliona Pacome aliwatanguliza Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wa jana tuliona Clement Mzize au Walid Mzize akiwatanguliza Young Africans kwa bao la kuongoza.
Kabisa.
Watu wakajua shughuli imeisha, kutafuta goli tano ile ndio kitu ambacho kinafuata 5G, lakini haikuwa hivyo. Tukaona goli lilirudi mapema sana lakini baada ya hapo pia kipindi cha pili Faisal Salum akaweka kamba nyingine.
Kabisa Babu Ali.
Mchezo ulikuwa aina gani kwa nafasi yako pale ambapo tuliuangalia kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, lakini pia nini ambacho nakiona kama makosa kwa Dar es Salaam Young Africans ambayo Azam walinufaika nayo?
Yes, Babu Ali, kwa upande wangu naweza kusema mchezo ulikuwa ni wa kawaida sana kwa timu zote kwa namna ambavyo zinacheza. Mimi nilikuwa nataraji kuweza kuona ile Mzizima dabi ikiwa ni ya moto kweli kweli, kwa sababu nilikuwa nafikiria kama michezo ya misimu ya hivi karibuni ya nyuma ambapo wanapokutana Young Africans pamoja na Azam Football Club, mechi inakuwa tough kweli kweli Babu Ali, mechi inakuwa na burudani kweli kweli, yani udambwi udambwi, yani muda ambao unatumika kuweza kupoteza ni mchache sana, hata muda ambao mara nyingi unaongezwa na waamuzi ni mchache kweli kweli. Lakini jana tumeweza kushuhudia mechi ambayo imekuwa na matukio mengi ambayo kwa namna moja kwa namna nyingine si ya kimpira, si fair, kwa sababu tumeona upande wa Azam namna ambavyo washakwisha kupata mabao mawili, walikuwa wanajaribu kuweza kutafuta mbinu ya kupoteza muda. Tumeona mpaka golikipa akaweza kupata kadi ya njano, lakini pia baadhi ya wachezaji pia nao wakapata kadi ya njano. Wachezaji walikuwa Azam wanajidondosha dondosha mara nyingi zaidi. Kwenye football kuna mbinu nyingi sana za kuweza kumwini mpinzani wako. Moja ya vitu ambavyo pia vinaweza vikachagiza ni kupoteza muda kwa upande wa soka la Afrika, ndio kitu ambacho mara nyingi timu nyingi zinatumia kuweza kulinda kile kitu ambacho wamekipata. Lakini so far tutazame kuanzia dakika ya kwanza, Young Africans dakika 15 za kipindi cha kwanza walicheza vizuri kwa kasi kubwa zaidi, lakini baadaye baada ya kuweza kupata bao Young Africans imeonekana kama ilikuwa na kulizika baada ya kuweza kupata bao la uongozi. Huenda alikuwa anataraji kuweza kulinda energy yao, lakini pia kulinda alichokipata ili waone namna gani ambavyo watakwenda kuwavaa Mamelodi Sundowns katika mchezo wa hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukitazama Azam nao baada ya Young Africans kuweza kurelax, wakaweza kuachia Azam kuweza kuchezea mpira. Baadaye Azam wakaweza kupata bao la kuweza kusawazisha kupitia kwa Gibril Sillah, namna ambavyo alikuwa anacheza ni moto kweli kweli. Na ukitazama ndani ya msimu huu ni mchezo wa pili mtawalia Gibril Sillah anafunga Young Africans. Mchezo wa kwanza magoli ya Azam alifungwa na Gibril Sillah, goli la kwanza. Goli la pili lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube kwa mkwaju wa penalty. Lakini tumeweza kushuhudia jana Sillah ndo mchezaji wa kwanza wa Azam kuweza kuipatia bao la kwanza. Kwa script ambayo alipita Azam kwenye mchezo uliopita ndio ameipita katika mchezo huu, lakini bao la pili likafungwa na Faisal Salum Feitoto, ambayo licha ya Young Africans kuweza kupoteza mchezo, lakini wameumia zaidi pia kuweza kufungwa na Faisal Salum, kwa sababu msimu uliopita Young Africans walikuwa wanahitaji huduma ya Faisal na Faisal alikuwa hataki kuweza kucheza Young Africans. Sakata lake likapamba moto, mara viongozi mpaka wadau wa soka na viongozi mbalimbali wakaweza kuingilia kati mpaka kuweza kufikia suluhisho na kwenda Azam Football Club. Kwa hiyo mbali tu na Yanga kuweza kupoteza, basi mashabiki wa Young Africans pia wanaumia Faisal kuweza kuwafunga.
Sawa sawa.
Lakini mbali na kuwafunga, bao la 13 la Faisal kwenye ligi kuu ya NBC anakwisha kumfikia Stephane Aziz Ki kwenye kuwania tuzo ya mfungaji bora msimu huu. Kwa hiyo so far bado mechi ya Young Africans ya jana dhidi ya Azam, Young Africans wameumia kweli kweli mashabiki.
Sasa kabla ya kufika mbali, Clinton, tuangalie katika kipindi cha kwanza bao lilifungwa dakika 14, si ndio? Kabla dakika 14 Clement Mzize alipata nafasi nyingi sana za wazi.
Kabisa.
Watu walilalamika sana. Pengine zile nafasi labda ingetokea Mzize angekuwa na bahati za kumaliza zile nafasi. Unadhani mchezo wa jana Young Africans angekuwa amepoteza au angekuwa amemaliza mchezo mapema sana? Ungekuwa na matukio kama haya?
Football ni mchezo wa makosa, Babu Ali. Pale endapo ukikosea mwenzako atakwenda kukuadhibu. Azam kwenye dakika 15 za kipindi cha kwanza alikuwa anafanya makosa mengi zaidi. Na hii imetengenezwa na pressure na pressing ya wachezaji wa Young Africans. Walikuwa na press kwa hali ya juu. Tumeona mara nyingi zaidi wanakabia eneo la tatu la mpinzani, yani eneo la Azam la ulinzi, na ndio maana ilipelekea kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Lakini pia mbali na kukosa magoli, Clement Mzize pia wanakwenda kuwasifia walinzi wa Azam Football Club namna ambavyo walikuwa wanamuini. Moja ya silaha ambayo Young Africans jana walikwenda kufanikiwa ni kuweza kumwanzisha Mzize kucheza kama striker wa katikati namba 9 asilia.
Yeah.
Kulikuwa na impact kubwa sana tofauti na alivyokuwa anatokea pembeni kama winga wa kulia. Kwa hiyo Mzize alipata nafasi tatu lakini akaweza kuitumia moja. So far kwa mshambuliaji kwenye nafasi tatu kuweza kuconvert moja si jambo baya kwenye mchezo mkubwa kama ule. Na kuna wengine ambao wameweza kupatiwa nafasi kama Joseph Guede ambaye ameingia kwenye kipindi cha pili lakini hakuwa na impact bora sana kwa kikosi, na ndo mwanzo kabisa Young Africans spirit ya upambanaji hususani katika eneo la mbele ikapungua kweli kweli na kuacha mianya sasa kwa walinzi kina Fetus kuona kwamba hawana pressure kubwa sana kwenye kuzuia. Tofauti na ilivyokuwa anacheza Mzize kwenye eneo la namba 9 kutokea katikati, umeona walinzi wa Azam walikuwa sometime mpaka wanafanya makosa ya kulazimishwa kutokana na Mzize na speed, lakini pia ana umatomate mguuni, yani ufundi upo mguuni, anaweza kupunguza wawili watatu na kapita. Na ukitazama bao ambalo amefunga Mzize, aliweza kupita katikati ya mabeki wawili wa Azam Football Club na kwenda kufunga. Unatazama sasa ule ufanisi wake au kule kujituma kwake na kuamini kwamba mimi naweza kupita katikati ya mabeki ya Azam, ndio imepelekea Young Africans kuweza kupata bao.
Sasa hapo kabla ya kufika mbali, kwa Mzize performance yake tumeona improvement yake ilivyokuwa kubwa akipewa nafasi, walau ilikuwa kuanzia kwa udogo tangu alikuwa kocha Nasreddine Nabi, lakini amekuja kocha Gamondi anamwamini, anampa nafasi. Na tukiangalia performance yake ilivyo current sasa hivi, kwanza katika hapo labda unakubaliana na mimi inakuwa zaidi kila siku.
Yes, Mzize ni mchezaji ambaye ni kijana mdogo sana mpaka hivi sasa, na imani kama anatimiza miaka 20, kwa hiyo bado ni kijana kweli kweli Babu Ali kwenye upande wa football. Na Young Africans Wamepata faida kubwa sana kuweza kupata mshambuliaji kijana, na ukitazama changamoto ya duniani kwa sasa ni striker namba 9 asilia. Vilabu vingi sana vina struggle kuweza kumpata mchezaji wa aina kama Clement Mzize, lakini Young Africans wamekwisha kuweza kumpata. Inategemea namna gani ambavyo atakwenda kutumika. Kwangu mimi, kwa washambuliaji wa sasa ambao wako Young Africans, kama mimi ndio ingekuwa kama ni Miguel Gamondi, Clement Mzize ni chaguo la kwanza kwa namna ambavyo anacheza. Ana vitu vingi sana ambavyo amewazidi Musonda pamoja na Joseph Guede kwa hivi sasa. Tumeona michezo mingi sana Mzize anatumika kwenye kiwango bora zaidi.
Tena michezo mikubwa ndo anatumika huwa anafanya vizuri zaidi
So kabisa, so tu kwenye kufunga bali kwenye kutoa pasi za usaidizi na kwenye kuweza kusumbua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Huenda watu wakawa wanajiuliza kwa nini nazungumza kwamba Clement Mzize ni bora kuliko washambuliaji wengine ndani ya Young Africans. Mwingine atakwambia kwamba Musonda ni international player ambaye anacheza timu ya taifa ya Zambia. Kwa nini kama una mdisvalue? Hapana, si mdisvalue, lakini naona Mzize ni mshambuliaji hatari na machachari pia. Lakini kwa upande wa Musonda ni mshambuliaji hatari lakini si machachari. Umachachari unakuaje Babu Ali? Pale endapo hauna mpira kitu gani ambacho unakifanya, na pale endapo umepata mpira ni kitu gani ambacho unakifanya. Clement Mzize anaweza kupiga chenga, anaweza kupunguza, ana spidi. Ushaona Babu Ali ana uwezo wa kuweza kudribble tofauti na washambuliaji wengine ndani ya Young Africans kama Musonda. Musonda silaha yake ya kwanza ni mbio, lakini bado kuna vitu vingi sana ambavyo amezidiwa na Mzize kiufundi zaidi. Na kwa Kennedy Musonda, namna ambavyo anacheza mara nyingi mimi naona anakuwa bora zaidi akitokea pembeni na si katikati ya uwanja. Lakini pia tukimtazama Joseph Guede, kwangu mimi naona sijui kwa nini Miguel Gamondi anaweza kumpatia dakika nyingi zaidi za kucheza, kwa sababu impact yake imeonekana kuwa ni ndogo zaidi, hususan katika michezo migumu zaidi. Ye kama mshambuliaji wa kati ameletwa ndani ya Young Africans kuweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa anaiokoa Young Africans katika michezo mikubwa kama hii ya Azam. Tumeona Mayele ameifunga sana Azam, ameifunga sana Simba. Lakini yeye ni mchezaji ambaye anaonekana kwenye mechi ndogo zaidi. Aliweza kuwafunga tu Polisi Tanzania mabao mawili kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Lakini unatazama, je, ubora wake uko wapi zaidi kwenye michezo mikubwa hususan kama hii ya derby ya Mzizima, namna ambavyo angekuwa na mchango mkubwa zaidi. Na hata jana nilishangaa kuona kocha Miguel Gamondi baada ya kuweza kufanya substitution, Pacome aliweza kupata jeraha, ameumia. Nishangaa kuweza kuona anatoka Pacome anaingia Joseph Guede, anatoka kiungo mshambuliaji anaingia mshambuliaji, wakati ndani una mshambuliaji Clement Mzize. Ni kitu ambacho nilikuwa najiuliza kwa nini Miguel Gamondi ameweza kufanya ile substitution. Kwangu mimi nilikuwa naamini kwamba anatoka kiungo mshambuliaji basi utareplace kiungo mshambuliaji. Na kwenye bench tumeona alikuwepo Augustine Okrah ambaye ana uwezo kucheza kama Pacome namna ambavyo anacheza. Yaani ukitazama sifa za Pacome basi zinashabiana na sifa za Augustine Okrah. Cha kwanza, wote wawili wana kasi. Cha pili, ni wazuri zaidi kuweza kutokea pembeni, upande wa kulia, upande wa kushoto, nafasi zote wanacheza. Cha tatu, wana ufundi mwingi sana mguuni, ushaona, kuweza kusababisha kuweza kuingia kwenye penalty box na kuweza kusababisha hatari zaidi. Lakini cha nne, wote wana silaha ya mashuti na wana silaha ya kufunga. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa kwa nini Gamondi ameweza kutoa, amelazimika kuweza kumtoa Pacome kiungo mshambuliaji, anamuingiza mshambuliaji.
Na pale Clinton ilipoharibika zaidi baada ya Pacome kuumia, kwa sababu nilikuwa nikitazama ule mchezo nilikuwa naona Yao na Pacome walikuwa wanapishana, sababu kuna muda Pacome alikuwa anashuka chini kama namba 2, si ndio?
Kabisa.
Akishashuka chini namba 3, akishashuka chini Yao anaenda katikati kumsaidia majukumu labda Sure Boy na mabeki wa kati pale.
Namba 3.
Kwa hiyo wanatengeneza kama kuongeza nguvu kati, kwa sababu labda Aucho hayupo. Kwa hiyo walikuwa hivyo. Baada ya Pacome kuumia, ile nafasi akawa anacheza Clement Mzize, Guede aka replacement sehemu ya Mzize.
Kabisa.
Kwa hiyo kukawa kama njia kidogo Yao akawa anapata shida sana. Tukiangalia hata goli ambalo lilifungwa pia walipita upande ule ule la kwanza, japokuwa Pacome alikuwa kama siku zote alikuwa bado hajatoka, lakini upande ambao ulikuwa unatumika zaidi kimashambulizi ulikuwa ni Ule ule. Goli la pili lilivyotokea lilitokea kwa upande wa Kibabage, lakini bado kulikuwa na mapungufu upande wa pembeni. Kwa na mipira mingi tukiangalia kwa Joseph Guede alikuwa anacheza as, yani yeye ni kiungo, anarudi hadi kati kutafuta mipira kwenye nafasi na kuta hayupo. Hii nadhani ndio ilisaidia sana kuwamaliza Dar es Salaam Young Africans.
Kuna vitu vingi sana Babu Ali ambavyo vimepelekea Young Africans kuweza kupoteza mchezo dhidi ya Azam. Cha kwanza ni majeraha ya wachezaji ndani ya Young Africans. Japo nao Azam wana majeraha, lakini Young Africans wamezidi. Wana mchezaji Khalid Aucho ambaye amekosekana katika mchezo wa jana, na tumeona katika eneo la katikati pamepwaya kwa kiasi kikubwa sana. Ashua Boy hakuwa kwenye kiwango bora sana katika mchezo wa jana, namna ambavyo alikuwa anacheza bado Young Africans inahitajika waweze kutafuta mbadala wa Khalid Aucho kwenye eneo la katikati, namna ambavyo anacheza.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.